Mahakama ya Mombasa yaamuru serikali kuweza kufungua mara moja televisheni ya New Life International Church hapa nchini baada ya ushahidi kabambe kuweza kukosekana wa kuendelea kuzuia televisheni hiyo isije ikaingia angani. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kila ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription ili uweze kujiandikishia nafasi mzuri na nafasi ya wazi kuweza kupata habari zetu na updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapoziachia. Kisha ukishapiga subscription, hapo kando kuna penye wameweza kukuchorea kengele. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kubonyeza hicho kengele, yani una turn on notification, ili kipindi ambapo tunaweka video unaipata kwa utaratibu. Twende mahakamani upande wa Mombasa. Mahakama ya High Court ya Mombasa imeweza kuamuru utawala wa Zakayo, ama ukipenda utawala wake Rais William Samoei Ruto, kuweza kufungulia mara moja televisheni ya Evangelism TV ambayo ipo chini ya usimamizi wake Pastor Ezekiel Odero, baada ya ushahidi wa kuendelea kuzuia televisheni hiyo isije kafunguliwa kukosekana kabisa. Mahakama hiyo ya Mombasa chini ya majaji ambao walikuwa wanaamuru mnamo siku ya Alhamis tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2023 waliweza kuomba utawala wa Zakayo chini ya Inspector General ambaye ni Bwana Japhet Koome, ama ukipenda tume ya National Police Service NPS ambayo Bwana Japhet Koome anasimamia, kuweza kufungua mara moja televisheni hiyo bila pingamizi yoyote. Mtazamaji, majaji wake Pastor Ezekiel Odero ambao ni Bwana Cliff Ombeta, Sam Nyaberi pamoja naye Danstan Omari ambaye ni wakili matata kabisa hapa nchini walikuwa wameelekea mahakamani tangia mwezi wa 5 kuweza kuomba serikali kufungua televisheni hiyo kwa sababu ni mengi ambayo waumini wa New Life International pamoja na wafuasi wake Pastor Ezekiel Odero wameweza kukosa. Unajua kuna wale ambao wapo nchi za nje na wataweza kufika upande wa Mombasani kule mahala ambapo kanisa hilo lipo, na hivyo basi walikuwa wanafuatilia moja kwa moja teachings pamoja na mahubiri kupitia kwa televisheni ya New Life International Church. Mnamo mwezi wa 5 tarehe 5, mahakama hiyo ya Mombasa pia iliweza kuamuru Bwana Japhet Koome kuweza kufungulia televisheni hiyo, ila Bwana Japhet Koome akaweza kumea pembe kutokana na agizo kutoka kwa serikali kwamba televisheni hiyo iendelee kuzuiliwa. Hivyo basi Bwana Japhet Koome hakuweza kufungulia televisheni hiyo jinsi ambavyo mahakama ya Mombasa ilikuwa imeagiza hapo awali. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 sasa, yani mwezi moja tangia agizo la mahakama ya Mombasa kuweza kutolewa, mahakama ya Nairobi, kwa sababu ile kesi ilitolewa Nairobi ikaja, yani ilitolewa Mombasa ikaja Nairobi. Sasa mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mahakama ya Nairobi pia iliweza kurudisha hiyo kesi back to Mombasa ili koti ya Mombasa iweze kuamuru, ambapo sasa hivi wameweza kutoa taarifa nzuri kwamba wameweza kumwagiza kwa mara ya pili Inspector Jenerali Bwana Japhet Koome kuweza kufungulia televisheni ya New Life International, ama ukipenda Televangelism TV. Televangelism TV, Evangelism TV kuniradhi, sio Televangelism TV. Evangelism TV ilikuwa imefungwa ama iliweza kufungwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 kama sijaweza kukosea, kipindi ambapo utawala wa Zakayo uliweza kumtia mbaroni Pastor Ezekiel Odero kwa kuweza kumkisia kwamba alikuwa na linkage ama uhusiano na pasta mwenye utata ambaye ni Bwana Paul Mackenzie, ambaye mpaka sasa hivi zaidi ya miili 230 imeweza kufukuliwa kutoka kwa msitu wa Shakahola. Unajua kitu ambacho nimeweza kujifunza, ukiachia Mungu aweze kukupigania vita vyako, hakika ataweza kupigana. Umeona sasa hivi, unaona venye mahakama sasa hivi inaamuru utawala wa Zakayo uweze kufungua televisheni ya New Life International Church mara moja bila pingamizi, yani wamesema bila pingamizi kwa sababu Ni mengi ambayo watu wameweza kukosa teachings. Unajua watu wakakosa Holy Communion, bado wanaendelea kukosa prophetic healing and deliverance ambayo iliweza kuanza mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023 na itaenda mpaka siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 6 kama sijaweza kukosea. Wakenya aswa wafuasi wa kanisa la New Life International tumeweza kuchangamkia hatua hiyo ya mahakama ya Mombasa kuweza kuamuru kwamba televisheni hiyo iweze kuachiliwa mara moja ije angani. Kumbuka kwamba iliweza kufungwa na utawala wake Zakayo chini ya usimamizi wa yule Director of Communication, ama ukipenda mkurugenzi wa mawasiliano Bwana Ezra Chiloba. Wakenya kama vile Rose Oyaro ameweza kusema kwamba that's great news. Jesus Christ ameweza kutenda mema kabisa. Ha? Mungu ameweza kutenda mema mpaka sasa hivi. Mahakama peke yake saizi inaamuru utawala wa Zakayo kupitia kwa Japhet Koome ambaye ni Inspector General aweze kufungua televisheni hiyo mara moja. Debi Kwamboka aliweza kusema kwamba that's great news. Tunangoja haki mafunzo yake hata kama wengi hawapendi mafunzo yake. Huyu sidhani kuna watu ambao, wacha nikuulize mtazamaji wangu, kuna watu ambao kweli hawapendi mafunzo ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero kweli? Anyway, hayo yalikuwa ni maoni yake. Tunangoja sana iweze kurudi hewani. Daniel Ondabu aliweza kusema kwamba at least justice is being served. The ill-motivated sons of the vipers were bent to cause a downfall of one of the best servant of God. They should also open his New Life TV station. We have missed a lot since the blackout. Nadhani kwamba televisheni sasa hivi, unajua mahakama ikishaamuru imeshaamuru. Sijui kama utawala wa Zakayo utaweza kusikiza, kwa sababu ni mengi ambayo mahakama inaamuru na Zakayo mwenyewe ndio mwenye anatoa amri zake. Wa mwisho anafahamika kama Florence Lala aliweza kusema kwamba signs of Ezekiel's freedom with Danstan Omari on driver's seat, nothing goes wrong. Believe me, the best lawyer, we count on you sir. Anasema kwamba angalau uhuru wa Pastor Ezekiel umeweza kujitokeza na kuweza kuonekana baada ya mahakama hiyo ya Mombasa sasa mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2023 kwa mara ya pili tena kuweza kuamuru Japhet Koome kufungulia televisheni hiyo mara moja, na akaweza kumalizia kwamba wakiwa na aloya ama wakili ambaye ni Danstan Omari akiwa ameketi kwenye kiti cha udereva, yani anamaanisha kwamba akiwa mahakamani anawakilisha pasta, mambo yote yako shwari kabisa. Je, maoni yako ni yepi baada ya mahakama ya Mombasa kuamuru Japhet Koome kwa mara ya pili kufungulia televisheni ya New Life International Church ama ukipenda Evangelism TV? Unajua ni mara ya pili. Mara ya kwanza waliamuru utawala wa Zakayo pamoja naye Japhet Koome wakaweza kwenda kimya, wakashona mdomo, hawakuweza kuzungumza mpaka sasa hivi tena mahakama hiyo imeweza kuamuru kwa mara ya pili mahakama hiyo ya Mombasa. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na kila ambacho nakuomba zidi kupiga subscription tuweze kujiandikisha, tuendelee kukaa familia kubwa kabisa ya Kenyan Media. Narejea na mengi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kila ambacho mimi nakuomba tu toa mchango wako wa maoni na uzidi kupiga subscription, usije ukacheza mbali. Narejea na mengi zaidi kabisa.